جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah alhadi man istadahu alwaqi man ittaqahu alkafi man taharra ridahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha alfawza yawma alqahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada wahtada bihudahu wa sallam tasliman kathira. Watukufu watazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya waja siku zote mara zote huwa wao ni muftakiruna ila Allah tabaraka wa taala, ni wahitaji, ni mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi jalbi manafi'ihim wa daf'i madharihim, katika kupata manfaa yao na kuzuia yale ambayo madhara yao, liislahi dunyahum wa akhirahum, alafu na vile vile kwa ajili ya kusuluhisha dunia yao wa akhiratihim, na ile akhira yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala yabtali ibadahu biawaridhin, huwaonja waja wake kwa matukio, kwa misukosuko, tadfa'uhum ila babi, matukio kama yale na balaa kama zile zikawasukuma wale waja wake katika mlango wake, yastaghithuna bi, wakawa wao wamtaka msaada Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, kwa usemi huu na utangulizi huu, napenda tuzungumze machache au mawili matatu ambayo yanayofungamana na jambo la dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umuhimu wake, na kuangalia katika sharti za ibada ya dua. Hakika dua ni miongoni mwa ibada zilizokuwa muhimu sana katika maisha yake Muislamu. Pamoja na kuwa ni ibada ambayo ni rahisi mno mtu kughafilika nayo, akawa hapati Muislamu siku moja ya kunyanyua mikono yake kwa Mola wake Tabaraka wa Taala, akabembeleza, akalia kwa Mwenyezi Mungu, hajipangie vipindi. Kwa sababu ya ubora wa ibada kama hii, shaitani hufanya haraka na juhudi ya kwamba huyu mja asipate wakati wa kumuomba Mola wake Tabaraka wa Taala. Ibada dua ni katika alama zile za juu za uabudiwa wake mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mja anapotaka kupima nguvu za uabudiwa wake anaofanya, anaomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajiangalie katika jambo la dua. Mara ngapi wewe walia kwa Mwenyezi Mungu, wamuomba Mwenyezi Mungu kwa siku, wainua mikono mara ngapi kumdembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni jambo ambalo mtu ajipime nalo imani yake ya Uislamu wake. Maanake mtu anavyokuwa na imani ambayo ni thabiti, basi huwa mwingi wa kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Asema Allah Tabaraka wa Ta'ala katika Hadithul Qudsi, ya ibadi kullukum dhalun, enyi waja wangu nyote nyinyi mmepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye nimemuongoza. Fastahduni, basi nitakeni mimi muongozo, ahdikum, na mimi nitawaongoza. Ya ibadi kullukum ja'iun, waja wangu nyote nyinyi mna njaa, illa man at'amtuhu, isipokuwa yule ambaye nimemlisha. Fastat'imuni, basi nitakeni chakula, yani nyanyueni mikono, niombeni chakula. Ndio Ibn Mas'ud radhiallahu anhu asema ya kwamba sisi tulikuwa tukimwomba Mwenyezi Mungu mpaka chumvi, tulikuwa tukimwomba Mwenyezi Mungu mpaka chumvi kutilia kwenye vyakula vyetu. Labda mtu atakayesikia usemi kama huu atasema kwamba hao masahaba walikuwa walegevu, walikuwa hawafanyi kazi, walikuwa watu wenye kufanya sababu za riziki zaidi ya sisi leo tunavyofanya. Maana wao walikuwa wakitafuta sababu za nguvu na za halali. Sisi wengi tutafuta sababu za nguvu na za haramu, na hata nyepesi pia za haramu, chache za halali. Mwenyezi Mungu asuluhishe hali zetu.
Lakini ni watu ambao pamoja na sababu kama zile wanazoshikilia, walikuwa dua kwao ni kitu muhimu, hata mtu anapokuwa na sababu kubwa kiasi gani ya kumpatia yeye riziki na kumpatia manufaa yake ya kiduniani. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi waja wangu, kullukum ari, nyote nyinyi mko uchi, basi isipokuwa yule ambaye nimemvisha nguo, basi mimi niombeni nguo, niombeni mavazi. Hadithi al-Qudsi kama hii ambayo iko ndani ya Sahih Muslim ni miongoni mwa wale ambao yanatutanabaisha juu ya jambo la mtu kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ni akramu shay'un ala Allah, ni kitu ambacho ni kitukufu mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shar'ahu Allahu lihusuli alkhairi wa daf'i sharri, ameisharia Mwenyezi Mungu dua ili mja apate khairi kupitia kwa dua na pia azuiliwe shari kupitia kwa dua. Fadua, hino dua ni sababu kubwa lifauzi ya mtu kufuzu, kupata barakati na kupata khairi kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Shar'a Allahu azza wa jalla, ameisharia Mwenyezi Mungu hii dua kwa waja wake ili wafikie katika khairi, na kwa hiyo dua wapate kuepushwa na shari. Hiyo dua ni sababu kubwa lilfauz bilbarakati wal khairati, za mtu kupata kule kufuzu akapata khairi na baraka mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupitia kwa dua. Hakuna anachokifikia kilicho mkononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kupitia kwa dua. Ndiyo Mtume sasa asema addu'a yanfa'u mimma nazal, dua inanufaisha kwa lile ambalo lishashuka, wa mimma lam yanzil, na kwa lile ambalo pia halijashuka. Bimaana balaa yaweza zuiwa na dua, balaa ambayo haijashuka, balaa ambayo haijashuka yaweza ikazuiliwa na dua, kwa sababu dua pia ni katika qadar. Dua ni katika qadar, na ndiyo moja katika wakeze Mtume Sama alipomuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nainuaje mikono kwa Mwenyezi Mungu endapo nimepatwa na balaa na iko katika qadar? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba dua ni katika qadar. Huenda wewe Mwenyezi Mungu alikupangia kufikwa na balaa ile, na alikupangia kwamba siku ile utanyanyua mikono kwa Mola wako Tabaraka wa Taala akuondolee balaa kama ile. Kwa hivyo tufahamu kwamba pia tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua huwa dua iko katika kadar. Kwa hivyo mtu hachoki kwa kunyanyua mikono na kumbembeleza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ni amali iliyo kubwa. Wa haqiqatuha, na hakika ya dua, ta'dhimu raghabati ila Allah Ta'ala, ni huyu mja huwa amekwenda kulitukuza, kuliadhimisha lile jambo la kujipendekeza kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi qadai alhajati dunyawiya wal ukhrawiyya, katika kukidhiwa haja zake za kidunia na za kiakhira, kwamba yeye katika haja zake za kidunia, haja zake za kiakhira hukimbia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi ambao hutainiwa akakimbia pasipostahiki, akamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakimbilia ni kaburi, akakimbilia ni mti, akakimbilia ni kifudu, akakimbilia ni azima, akakimbilia ni irizi lake, akawa ameanguka. Kuonesha wazi kwamba mwanadamu anapata matatizo hukimbilia yule atakayemsaidia. Lakini huyu mja mwingine akajua mahala panapostahiki pa kukimbilia ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akakimbia kwa Mola wake Tabaraka wa Taala, ambaye hamuoni kwa macho yake wala hamsikii kwa masikio yake. Imani yake kamili ya kuamini ya ghaibu ndio iliyomfanya akanyanyua mikono yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hii huwa yule mja amedhihirisha ile raghba yake, kule kujipendekeza zaidi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ni katika ibada kama asemavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah. Kisha Muislamu aangalie na katika sharti za dua za mtu kukubaliwa kwa dua yake. Kwanza ni yule mja kujiepusha na kula kwa vitu vya haramu, kujiepusha na malaji ya haramu na vinywaji na mavazi, kama ambavyo imekuja katika hadithi sahihi, katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban, na wala hakubali isipokuwa kizuri vile vile. Na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waja wake kile alichowaamrisha mitume, kisha akasoma aya zinazofuata, ya ayuha rusul kulu minat tayyibati, enyi mitume kuleni vilivyo vizuri, wa'malu salihan, na mufanye yaliyo mema, inni bima ta'maluna alim, hakika mimi kwa yale mnayofanya ninayo habari na yafahamu vizuri.
Na pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri vile ambavyo tumewaruzuku, washukuru lillah, na mumshukuru Mwenyezi Mungu, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa yeye peke yake mwabudu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja mtu ambaye amesafiri safari ndefu, yutilu safar ash'athu aghbar, nywele zimekwenda kumtimka kwa ile dhiki ya safari, vumbi mwili mzima kwa sababu ya safari ngumu kama ile. Yamudu yadayhi ila samai, ananyanyua mikono yake kwa Mola wake, ya Rabbi ya Rabbi. Msafiri ni mtu ambaye ana nafasi kubwa ya kuitikiwa dua yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa hadithi nyingi. Lakini Mtume sana anasema kwamba wa mat'amuhu haramun, hali ya kuwa mtu yule kula kwake ni kwa haramu, wa mashrabu haramun, unywaji wake ni wa haramu, yeye mwenyewe amelelewa kwa kupitia kwa hizo haramu. Fa anna yustajabu la, mtu kama huyu atajibiwa vipi? Auliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili ni jambo la sisi kujiepusha mno nalo, jambo la kula haramu, kuvaa haramu, kunywa haramu. Kisha kuhudhurisha moyo wake Muislamu wakati ule anapoleta dua, na akawa na yakini ya kujibiwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dua ya mtu mwenye kuomba hali ya kuwa moyo wake umeghafilika, kama asemavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini ya kujibiwa. Hakika Mwenyezi Mungu haikubali dua ya moyo ambao utakuwa umeghafilika wenye kufanya mchezo. Vile vile huyu Muislamu atangulize kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua yake, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, kisha alete ile haja yake ambayo yeye anamuomba. Ndugu yangu unayemtazama, kwa mulahaka kama huu tufahamu kwamba dua ni katika vitu muhimu sana katika maisha yake Muislamu. Mangapi makubwa ambayo hupatikaniwa kupitia kwa dua, na mangapi mazito ambayo watu huepushiwa kupitia kwa dua. Dua yashinda silaha, dua yashinda mali, dua yashinda jahi, yashinda cheo, yashinda watoto na kila sababu ambayo huyu Muislamu au huyu mwanadamu ataona kwamba hii ni sababu ya nguvu kabisa katika kujiletea manufaa na katika kujiepushia madhara. Manake wale wakale wetu waliokuwa wema wakiongozwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao ndio picha kamili ya kuonesha namna walivyokwenda tegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba na kumtegemea katika kila hali. Hawakutegemea sababu zao za kidhahiri katika sababu za kidunia. Ndivyo watakaniwa mimi na wewe kuishi katika siku yako. Ujipangie wakati au nyakati za wewe kumrudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Aisilihi wala halifai kwa Muislamu kupita siku akawa hana kipindi au vipindi kadhaa vya yeye kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah atunufaishe kwa haya, tujalie wenye kusikia mema, maovu atuwezeshe kuepuka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.